Machozi, machoni machozi, nikuone wapi wanje umutima nakulilia Ndije.
Yaani sikuamini kama Ndije anaweza kaondoka, ili hali anajua kwamba mimi sina baba wala mama.
Kwa hiyo wewe kumbe sio Ndije.
Pole sana Kintu. Najua unampenda sana Ndije, lakini mimi siye.
Inakuwaje wewe Kije wakati mimi nakuona Ndije?
Yaani uliponiambia kuwa unahisi kwamba yule sio Ndije, leo ndo nimeamini kabisa yule sio Ndije. Wewe subiri, ngoja. Wewe dadako anaitwa nani?
Kije!
Ndije?
Pole Kintu, mimi sio Ndije, mimi ni Kije.
Mwe, yani ni yeye. Ni yeye kabisa, yani ni Ndije. Lakini basi.
Hivi kabla dadangu hajaishi na mwenyekiti, kuna mwanaume mwingine yoyote alikuwa anaishi naye?
Ndiyo. Alikuwa anaishi na kaka mmoja hivi anaitwa Kintu.
Kanitoa baru, yani napanga mkononi. Yani hata siamini. Alafu anasema atanikata masikio yangu mimi eti kwa sababu masikio yangu hayasikii vizuri.
Hivi wewe ni mtu gani usiosikia lakini? Ngoja nikuonyeshe mpuuzi wewe.
Subiri, subiri mke wangu. Mke wangu, subiri.
We mpuuzi nini? Nani mkeo? Hebu toka hapa, nitakupigia kelele za mwizi bure. Kintu, usikimbie.
Ndije hawezi kunishikia mimi panga.
Panga?
He, mke wangu.
Wewe. Kiukweli ukweli, wewe ni Kije na Ndije ni mtu mwingine.
Ha! Ndije. Kije.
Nakulilia Ndije.